Kocha wa Yanga Sead Ramovic amejikuta akikosolewa kwa maamuzi yake ya kumwacha Clatous Chama benchi kwenye mechi muhimu. Mchambuzi maarufu wa michezo Edo Kumwembe amesema hatua hiyo inaonyesha Ramovic kuingia katika mkumbo wa aliyekuwa kocha wa zamani wa Yanga Miguel Gamondi wa kutomwamini Chama. Kwa mujibu wa Edo, Chama ni mchezaji wa kipekee anayefaa kuaminiwa hata akiwa nje ya ubora wake wa kawaida, kwani ana uwezo wa kiubunifu unaoweza kubadilisha matokeo. Edo pia alibainisha kuwa Pacome Zouzoua aliachwa nje kwa sababu ya kuumwa na kukosa mazoezi kwa siku 2 kabla ya pambano. Licha ya changamoto zinazomkabili Chama, mchambuzi huyo anasisitiza kuwa bado ni mmoja wa wachezaji wabunifu zaidi nchini na anastahili nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza. Swali linalosalia ni kama Ramovic atabadilisha mtazamo wake kuelekea Chama kwa manufaa ya timu. Itakumbukwa Yanga ilishindwa kufuzu robo fainali ya Klabu Bingwa Afrika kutokana na kushindwa kupata ushindi dhidi ya MC Alger katika mchezo wa mwisho uliopigwa nyumbani Jumamosi ya wiki iliyopita.